Roho Mtakatifu, shuka Bwana ukatawale. Achilia Roho yako Mtakatifu Bwana akatakase kila eneo mahali hapa Bwana. Ninakuita Baba, ninakukaribisha ndani ya hekalu lako. Tembea Bwana kwa kila kiti, ninatuma Roho yako Mtakatifu Bwana. Tembea Bwana ukatapanye kila hali zote, kila miinuko yote inayojiinua kinyume na neno lako, ninaangusha sasa katika jina la Yesu. Wacha Bwana ukatembee, wacha Bwana ukatawale moyo wa mtu mahali hapa Jehova. Ninakukaribisha Bwana. Karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu. Tumefika Bwana, ni masaa ya kula Bwana mezani pako. Tunahitaji nguvu mpya Bwana kupitia chakula chako Jehova. Bwana Yesu, chakula chako kikatuongezee nguvu mpya katika jina la Yesu. Achilia mighty ya Lord, ninakuita Baba, maana unatosha ndani ya maisha yetu, unatosha kwa ajili ya kila mmoja. Asante Bwana Yesu, takasa kinywa changu Bwana, takaponena na watu wako Bwana, wacha ukanene nami Jehova, nifinyange jinsi upendavyo. Asante Bwana Yesu, nahitaji utulivu kwa kila mmoja. Endapo kukaa katika meza yako Bwana Yesu, tunakukaribisha ukakule pamoja nasi. Karibu Bwana Yesu, ninakusifu, ninakuinua nikisema kwamba unaweza na unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nami ni mzima, nimeokoka. Kristo amekuwa mwamba. Jina la Bwana litukuzwe. Tumesomewa maandiko yetu katika Isaya 41 kuanzia mstari ule wa 8. Tunaona mambo makubwa yale aliyotenda kwa wana wa Israeli. Jina la Bwana litukuzwe. Alitenda makuu, akamuita nawe Israeli, mtumishi wangu Yakobo. Wewe ni Yakobo wa leo na mimi. Akakuita jina likuu, akakwambia kwamba wewe ni rafiki yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui ni nani sasa anakuita kuwa yeye ni rafiki yako, maana kwanzia ugonjwa umeingia huu, urafiki wengi wametengana, hakuna yule tena anakuita rafiki yangu. Nyumba saizi imekuwa na mambo mengi, mambo madogo madogo ambayo hayaeleweki. Jina la Bwana litukuzwe. Wengine wamekimbia mbali na uso wa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini sisi ambao tumeitwa, tumeambiwa kwamba tumechaguliwa. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akatuita sisi ni marafiki zake. Marafiki wako labda wamekutoweka, lakini kunaye rafiki wa kweli ambaye ni rafiki ni Bwana Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi unapitia mapito ya aina gani, haijalishi umefika mwisho, lakini kunalo tumaini. Jina la Bwana litukuzwe. Tukahimizwa kwamba tusiogope wapendwa. Hofu inaleta mambo mengi. Jina la Bwana litukuzwe. Ugonjwa huu ulipotangazwa, watu wengi walikohoa, mafua yakaendelea. Ukikohoa kwa matatu, watu wote wanashuka, wanaona huyu ni mgonjwa. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikohoa unaangaliwa vibaya, vile nimekohoa hapa sasa hivi, unaangaliwa vibaya, watu wanaona huyu basi kwisha. Lakini kunaye Yesu ambaye anaweza kunyamazisha hizi hali ambazo zimeinuka katika maisha yetu. Maana neno la Mungu limetimiza kwamba tusiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Ni neno la Mungu limesema kwamba atatutia nguvu na atatusaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wa Mungu wapendwa ni tofauti na wa mwanadamu. Mungu akiamua kukusaidia hakuna awezaye kupinga. Jina la Bwana litukuzwe. Akiamua kuachilia msaada wake, msaada wake ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa Mungu ni tofauti na wa mwanadamu. Leo labda nitaenda kwa dadangu nimwambie Bwana nisaidie. Kesho nitasikia pale mtaani Gidnorah alikuja kuniomba msaada.
Ni magonjwa, haijalishi ni hali gani imekuinukia, biashara zimetulia, lakini Mungu anasema yuko pale kwa kutusaidia sisi. Jina la Bwana litukuzwe. Akatuhimiza ya kwamba atatushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Kumbe kuna mikono, wapendwa, ambazo si za haki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mikono ambazo si za haki. Mwingine atakushika kwa mkono, lakini kumbe ametamka mambo mawili matatu, unaenda kulala mgonjwa. Lakini wa Mungu amesema atatushika kwa mkono wake wa haki yangu. Mkono wa Mungu ni wa haki, wapendwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kumbe mikono mingine si ya haki. Msaada wa wengine kumbe si wa haki, si msaada kweli, ni msaada ambao utakupeleka labda jehanamu. Atasema atakusaidia, lakini utajikuta pabaya. Lakini Mungu akiamua kukusaidia, mpendwa, msaada wake ni wa nguvu. Mkono wake wa kuume atakao kushika nao ni mkono wa haki, sio mikono hii tofauti. Jina la Bwana litukuzwe. Nikawa ninatafakari haya maandiko, kumbe kuna hali zingine zinainuka. Mungu ana kusudi na malengo ya kuashiria hali kama hii ya korona. Watu wakaambiwa wakae mbali, keep distance. Tukaambiwa kwamba tusisalimiane. Mungu akiwa juu mbinguni akaangalia akaona kwamba kumbe mikono zingine si za haki. Jina la Bwana litukuzwe. Utapewa mkono utaenda kulala mgonjwa, utapigwa kifua kitalala mgonjwa. Mungu akaona sasa hii hali ninaiachilia ili watu wakapeane nafasi. Lakini kama wewe ni mwenye haki wa Mungu, ninajua ukinisalimia unanisalimia na haki, unanipiga kifua ambacho si cha unafiki, kama kile Yesu alichopigwa na yule jamaa. Ninajua kila mmoja anafahamu yule jamaa, yule alipiga busu Yesu, kumbe anaenda kumsaliti. Jina la Bwana litukuzwe. Mkono wa Mungu ni wa haki, wapendwa. Akikushika kwa mkono wake, jua uko mahali palipo sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Nitakushika kwa mkono wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Sijui ni wangapi wameona hasira juu yako mpendwa. Mimi sijui, unajijua wewe mahali ulipo, ni wangapi wanaona hasira juu yako? Akikutizama hivi anatamani akushike koo, lakini kwa sababu ya kukeep distance anakuangalia kwa mbali, akiona huyu ningemsongelea ningembwaga chini. Lakini tushukuru Mungu, maana amesema katika neno lake ya kwamba watatayarika, watafadhaika. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tuendelee kumtumainia Mungu wapendwa, maana wale walioona hasira juu yako, maana kuna watu huona hasira hovyo, hasira ambayo haieleweki, hasira ya maendeleo, labda ni mtu anaendelea, unasikia hasira, unaona umwangushe chini, lakini kwa sababu ya Mungu wetu aliye hai, aliyesema kwamba atatushika kwa mkono wa haki yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Mkono wa Mungu wapendwa ni wa haki, atakushika kwa mkono wa haki, na huo mkono ni mkono wa nguvu ambao akikushikilia nao, hata wale ambao wanaoona hasira juu yako watajikuta kwamba wamelegea katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Akasema ya kwamba walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Jina la Bwana litukuzwe. Wale wanaoshindana na wewe, sijui ni wangapi wanaoshindana na wewe pale mtaani, labda ni majirani, labda ni kwa biashara. Ukivaa kiatu hiki naye anataka iko hiko, ukivaa kitenge naye anasema nataka kama kile kile cha fulani, ukivaa shati anasema hata mimi mpaka nihakikishe nimepata hiyo shati. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anasema ya kwamba hautawaona tena, wataangamia, na yeye anajua vile atakavyoangamiza. Jina la Bwana litukuzwe. Haya ni maandiko ya Mungu, si yangu, ni neno la Mungu linasema, wanaoona hasira juu yako hutawaona tena, wataangamia. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anajua vile atakavyowaangamiza, maana Mungu ndo anayelipiza kisasi, si sisi. Jina la Bwana litukuzwe. Ametuahidi mambo mazuri huyu Mungu wetu. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Jina la Bwana litukuzwe. Utakuwa unatafuta wale maadui hao walikuwa wanakuendea mbio, utawakuta si kitu tena, wameangamia, hawako tena. Jina la Bwana litukuzwe. Na sio lazima eti wao wameondoka katika dunia hii. Wengine hata anaweza hama, akatoka akahama akaenda kuishi wengine, si lazima aende mbinguni. Jina la Bwana litukuzwe. Maana hiyo ni kazi ya Mungu, atafanya mwenyewe. Ataona nitamuondoa, nitamhamisha. Tumeona watu wakihama, wanaoshindana na watu wa Mungu, unapigwa transfer ghafla, unapelekwa kwengine. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi ni transfer aina gani, Mungu ndo anajua. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo mpendwa, mahali ulipo usiogope, vile neno la Mungu limetangulia kusema, usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Atakushika kwa mkono wake wa haki, atakuita rafiki yangu. Jina la Bwana litukuzwe. Urafiki siku hizi umepotea, nyumba nyingi siku hizi zimejaa dukuduku. Wengine wameamua sasa nitahama, wengine walihama kitambo. Bwana anaishi Voi, bibi anaishi Mwatate, kwa sababu bwana amekuwa na kutoka toka. Bibi akaona acha nikusanye virago, mimi nitakuwa naishi Mwatate na yeye atakuwa anaishi Voi. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ya hii hali vile imekuwa, akaona sasa kilichoko ni kuhama, akasahau mpango wa Mungu ni gani. Jina la Bwana litukuzwe. Mpango wa Mungu mpendwa, si kuhama, si kuacha nyumba yako ukatoke, si kuacha watoto ukaende, si kuacha biashara ukaende, ama kuacha kazi eti imekuwa haieleweki, wacha nijaribu hii. Ng'ang'ana pale pale mpendwa. Jina la Bwana litukuzwe. Si wakati wa kuacha kazi, si wakati wa kuacha mahali unapokaa eti unaenda kutafuta amani kwengine. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ametuahidi mambo mazuri. Ukiendelea kusoma inasema kwamba atakufanya chombo kikali cha kupuria. Jina la Bwana litukuzwe. Chombo kikali katika maombi, sio chombo kikali cha kwenda kupigana na wengine. Jina la Bwana litukuzwe. Chombo kikali cha kuingia katika maombi, ukamwite Mungu akakupiganie, akakutetee. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaona wana wa Israeli vile walivyong'ang'ana katika jangwa miaka 40, wanazunguka tu pale, hawakufura miguu. Neno la Mungu linasema hawakuvimba miguu, na walitembea, wala nguo zao hazikuchakaa. Walikuwa wanakula mana jangwani. Kama sasa hivi watu wanakula na kunywa. Hata ukiambia watu uko na shida utakuwa unaambiwa unadanganya watu. Ukiwa ndani ya Yesu mpendwa, utakula na kunywa, utakula mema ya nchi. Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma katika Isaya 10 mstari ule wa 27 unasema ya kwamba tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wako utakaoondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ametuahidi mambo makubwa. Mzigo wako unaenda kuondolewa katika begani mwako. Mzigo wa kutofanikiwa, mzigo wa kuishiwa na maarifa, Mzigo wa kusemwa, Mungu anaenda kuuondoa katika mabega yako. Jina la Bwana litukuzwe. Familia zinaanza kurudishwa tena, waliotoweka wanaanza kurudi tena katika jina la Yesu. Biashara zilizotoweka zinaenda kurudi tena. Jina la Bwana litukuzwe. Vijana waliokuwa mabarobaro wanaotamani kupata wenzao wanaenda kupata tena. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ule mzigo ulikuwa umebebeshwa na Ibilisi, Mungu ametuahidi kwamba anaenda kuuondoa. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui ni mzigo gani wewe umebebeshwa mchana wa leo, mzigo wa magonjwa, mzigo wa presha, mzigo wa sukari, wa kujiita majina ya kifahari. Jina la Bwana litukuzwe. Mizigo ya ulcers, mizigo ya kusemwa. Ukiketi mahali unaona kana kwamba wewe ndio unayesemwa. Ukiona watu wameketi wawili watatu, tayari uso umebadilika, unaona basi hapa ni mimi. Huo mzigo mpendo unaenda kuondolewa katika moyo wako. Jina la Bwana litukuzwe. Mzigo uliobebeshwa wa kutofanikiwa, mzigo wa kuitwa majina, wengine mmeitwa majina hapa mtaani, Mungu anaenda kubadilisha. Jina la Bwana litukuzwe. Huo mzigo Mungu anaenda kutoa katika maisha yako. Mzigo wa hasira, wengine mmebebeshwa hasira, unaona hasira kwa ajili ya mwingine, Mungu anaenda kuuondoa. Jina la Bwana litukuzwe. Na hiyo nira imeambiwa kwamba inaenda kuharibiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui wangapi wanajua nira ni nini. Unajua ukifungiwa nira uko na shida, maana ukifungiwa nira, yule mwenye ambaye amekufunga ile nira, yeye ndo atakuwa na control, atakuwa anaona wewe hutaenda mbali, utakuwa unachezea pale pale kama vile ng'ombe. Yule mwenye ng'ombe yeye ndo atakuwa anaamua hii ng'ombe itaenda ifike wapi, hii ng'ombe leo nataka iende mpaka mahali fulani, mpaka California. Yeye ndo ataamua. Leo Mungu anaenda kukata hiyo nira ambayo umefungiwa na Ibilisi katika jina la Yesu. Ukiamini na mimi, Mungu anaenda kukata hiyo nira katika jina la Yesu, hiyo ambayo umefungiwa usifanikiwe katika kipindi hiki kigumu. Tuko na watoto nyumbani, wengine wamekata tamaa, wengine washaitwa kina baba tayari, wengine washaitwa kina mama na wanatarajia kurudi shuleni. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo nira Mungu anaenda kuiachilia, anaenda kukata hiyo nira katika jina la Yesu. Haijalishi umeitwa baba, haijalishi ameitwa mama, bado yuko pale. Mungu ako pamoja naye na ataendelea mbele. Usione kwamba maisha yamefika mwisho, usione kwamba mtoto wako maisha yake yamefika mwisho. Huo ndio mwanzo mpendwa. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi adui ameona hasira juu yako, haijalishi umefungiwa nira, haijalishi umebebeshwa mizigo ya aina gani, Mungu leo anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Kama umekuwa pamoja nami, kuna kitu Mungu anaenda kutenda mpendwa mchana wa leo. Amani inaenda kurudi tena katika nyumba yako. Upendo ule wa kwanza, ule upendo ulikuwa unaitwa sweetie, sasa hivi unaitwa jina. Mungu anaenda kurudisha ule upendo. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe mtoto ulikuwa unaitwa mwanangu, leo hii unaitwa ng'ombe na mzazi. Mungu anaenda kuondoa hiyo hali, anaenda kurudisha jina jingine jipya. Vile Mungu amesema, ametuita sisi ni marafiki zake. Unaitwa jina lizuri. Jina la Bwana litukuzwe. Majina yanaenda kubadilika mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeitwa majina pale mtaani, ukionekana kwamba umeshindwa, Mungu anaenda kuleta msaada vile alivyotuahidi atatusaidia na kutushika kwa mkono wake wa haki. Jina la Bwana litukuzwe. Mkono wa haki, mpendwa, utaenda Nao leo, haijalishi umemlia kwa muda wa aina gani, lakini leo kuna mabadiliko. Ukiamini pamoja nami, kuna kitu Mungu anaenda kutenda vile alivyotenda ndani yangu, nikikimbizana na wagonjwa, nilishe baba nilishe mama, nikiwa peke yangu, lakini Mungu akanishika kwa mkono wake wa haki na nikatoka mahali pale, na sasa hivi niko na ushuhuda nikisema kwamba Yesu anaponya. Jina la Bwana litukuzwe. Nilikuwa katika kipindi kigumu, wajomba zangu bado watu hawajamwamini Mungu. Ninapigiwa simu, ninaambiwa Gidnorah, tukutane pale petrol station nikuletee majani ukapatie mamako atafune apone. Nilimwambia mjomba wangu washindwe katika jina la Yesu. Ninalo jani ambalo ni Bwana Yesu, hilo jani ndilo litakalomponya mamangu. Nikamwambia mjomba, usiharibu tikiti hiyo, tikiti nitumanie ninunue chai, maana hapo hospitalini sikuli vizuri. Wapendwa, nikatumaniwa ile pesa nikaitumia kununua chai pale, maana nilikuwa nashinda njaa, ninalala njaa, lakini ni Mungu alikuwa ameniweka katika mfungo wake. Mwezi mmoja, wapendwa, nikawa nimedhoofika, wale ambao waliokuwa wameniona, nikawa sina amani, lakini kwa wapendwa, nilimuona Mungu. Baadaye wajomba zangu wakanipigia simu, wakaniambia kweli, hakika tumeona uko na Yesu, Yesu wako amemponya mamako. Nikamwambia hata nyinyi kujeni kwa Yesu, maana mimi Mungu amenibariki na wajomba wengi tu. Jina la Bwana litukuzwe. Hata kuna yule ambaye anaweza kuniachilia laana, maana ni wengi. Ninachagua nitaenda wapi, nitaenda wapi, nitaamua mimi mwenyewe, sitaenda kwa mtu, maana ni wengi. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu akatenda jambo, wakabaki pale na mambo yao. Wapendwa, ukiwa na shida utakutana na mambo mengi, watakao kwambia jaribu hivi, jaribu hivi, lakini mimi nilisimama na neno limoja na nikaacha jina pale Ikanga la pasta. Nikiingia hivi, wapendwa, naheshimika, naambiwa pasta ndo huyo amekuja. Jina la Bwana litukuzwe. Nikapewa jina vile Mungu ametuita rafiki yangu, nikapewa jina la upendo. Mchungaji ndo huyo amekuja, na sijaienda kusomea uchungaji, lakini Mungu mwenyewe akaachilia kibali. Jina la Bwana litukuzwe. Hata wewe mchana leo Mungu ataachilia kibali, utaitwa jina lizuri. Jina la Bwana litukuzwe. Upendo wa kwanza unaenda kurudishwa tena katika jina la Yesu. Upendo uliokuwa umetoroka, ulikuwa unaitwa Angolo, sasa hivi unaitwa Sarushwa. Mungu anaenda kurudisha huo upendo tena. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa kibarua akitambaa Bwana. Sasa hii unaitwa majina mengine ambayo hayaeleweki. Yaani unaitwa majina mengine ya sarakasi. Mungu anaenda kuyaondoa. Unaenda kuitwa jina vile Mungu anatuita rafiki yangu Yakobo. Maana sisi ni kina Yakobo wa leo, tunastahili kuheshimika. Mahali unaingia wewe umemjua Yesu, unatakikana upate heshima. Jina la Bwana litukuzwe. Maana wapendwa, wale ambao tumemjua Yesu tunaheshimika Bwana, na hiyo heshima utaipata kulingana na matendo yako. Jina la Bwana litukuzwe. Ukiwa umemtaja Yesu, umtaje kweli, usiweke mguu mwingine pale kongorini na mwingine katika hekalu la Mungu. Lakini ukiweka katika hekalu utaitwa majina mazuri. Jina la Bwana litukuzwe. Heshima inapatikana. Unaenda mahali unakuta ukikaribishwa, unashindwa hapa sijulikani, mbona ninakaribishwa hivi? Jina la Bwana litukuzwe. Nilienda Mwakitau nikaheshimika. Siku moja ninapewa heshima, karibu dada. Ai, yaani unabaki ukishangaa, kwani hawa watu sijaiwaona, siwajui, lakini Mungu anaashiria kibali tofauti. Jina la Bwana litukuzwe.
Utaitwa majina mazuri na Mungu. Amekushika kwa mkono wa haki yake, amekusaidia. Maana msaada wa Mungu ni tofauti na wa wanadamu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo utakapoamini na mimi, kuna kitu Mungu atatenda mchana wa leo. Utaitwa jina vizuri, mpendwa. Upendo wa kwanza unaenda kurudi katika jina la Yesu. Madharau yanaenda kuisha katika jina la Yesu. Hasira ulioonewa inaenda kukoma. Walioona hasira juu yako, Mungu anaenda kuwakomesha katika jina la Yesu. Ninaomba tukapate kusimama ili nikapate kuomba. Baba, ni asante na kushukuru kwa wema wako na fadhili zako Bwana Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya matendo yako ya ajabu. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako limetufunza vyema Bwana. Umetuita kwamba sisi ni marafiki zako. Umetuahidi utatupa msaada. Umetuahidi utatushika kwa mkono wako wa haki yako. Kwa hivyo tunahitaji mchana wa leo ukashike kila mmoja kwa mkono wako ulio hodari, mkono ambao ni wa nguvu, na umetuahidi kwamba tusiogope. Kwa hivyo Bwana, tunahitaji ukatende jambo jipya katika maisha